Vile vile anahitaji angalau kusema maudhui yangu yatakuwa yanaandaliwa yanakuwa yanaangukia kwenye grupu lipi. Kwa mfano, kuna magrupu mengine ambayo hayahitaji kupata leseni kutoka TCRA.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni rahisi sana kujua chochote unachokihitaji kwa kutembelea ule ukurasa wa TCRA www.tcra.go.tz.
Aha.
Lakini vile vile ni rahisi sana wewe kuepuka kutapeliwa, kwa maana utapata ushauri bure kutoka TCRA.
Unapozungumzia ndio. Mhm.
Nini unataka kuanzisha wazo lako la biashara ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Kwa hiyo uhitaji kutumia mtu mwingine. Kwa hiyo ni rahisi sana kukwepa vishoka kwa kupata huduma ya TCRA moja kwa moja kwa kupiga ile namba ya 0800008272 au unatakiwa utuandikie dawati la huduma @tcra.go.tz.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunarahisisha mambo yote na tunasisitiza ni rahisi sana ndugu yangu kuwakwepa hawa vishoka, kwa sababu huko nyuma kuna watu wametumia hela nyingi sana kuwapa watu, anasema mimi ni mtaalamu wa kukuandikia andiko ili upate leseni kutoka TCRA.
Ndio. Mm. Ehe.
Hapana, wewe wasiliana na TCRA ukiwa na wazo lako la biashara, kabla ya kuanza utekelezaji wake, pata ushauri kutoka TCRA ambao ushauri wenyewe ni wa bure. Kwa hiyo kila kitu TCRA ni rahisi sana kupata huduma.
Kumekuwa na habari za upotoshaji sasa, labda kwenye mtandao wa YouTube unakuta kuna habari pale nasema mtu fulani whether ni maarufu, unaweza kukuta labda kichwa cha habari pale na picha yake ameaga dunia labda, unakuta si kweli.
Ndio, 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 ndio,
Ukibonyeza linki ile unakutana na kitu tofauti kabisa.
ndio, ndio.
Sasa sijui mnachukua jitihada gani kudhibiti swala kama hilo, ama mwananchi wa kawaida ana nafasi ya kumripoti mtu anayetoa taarifa za upotoshaji?
Kwanza kabisa ni kushukuru kwa swali zuri.
Ndio,
Tunasema hivi, makosa yote ya mtandaoni yanayofanyika yakibainika ni kosa, kuna sheria ya makosa mtandaoni.
ndio. Mhm.
Msimamizi wake ni taasisi nyingine ambayo ni Jeshi la Polisi. Kwa hiyo ukikuta kuna kitu kimewekwa pale cha udhalilishaji, cha wizi, cha unyanyasaji au matusi ya aina yoyote kwenye mtandao, anayewajibika pale ni yule aliyeweka, ndio anawajibika moja kwa moja.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini akitolewa taarifa na mwananchi yoyote kwenye Jeshi la Polisi kwamba mimi nimeona kule kwenye mtandao kuna moja mbili tatu, nataka nimshtaki huyu mtu, ni rahisi sana, watakupa msaada wa kusikiliza.
Mhm. Sawa sawa.
Lakini sisi tunahusika pia wale wote watoa huduma ambao wana leseni za mamlaka ya mawasiliano, kwamba hawa wanaweka vitu ambavyo vinahusiana na masuala ya habari kwenye mtandao, lakini habari zenyewe wanazoziweka ni za upotoshaji.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi sana sisi mamlaka ya mawasiliano kwa mujibu wa sheria kumuita na kumuelewesha namna gani anatakiwa kuweka zile taarifa zake.
Sawa.
Lakini kuna wale ambao wanafanya kwa vificho, kwa kujificha ficha na kuanza kuchafua watu kwenye mitandao.
Mhm. Ndio.
Sisi kama mamlaka ya mawasiliano, kwa sababu yule mtu alitakiwa kuwa na leseni kutoka TCRA, na sisi tunasema ni rahisi sana kumtolea taarifa kwenye mamlaka husika ili achukuliwe hatua, kwa sababu kwanza amekaidi kupata leseni kutoka TCRA, lakini maudhui yanayowaweka mule hayana haiba ya Kitanzania.
Mhm.
Kwa hiyo na sisi ni rahisi sana kwenda kutoa taarifa kwa wasimamizi wa sheria ya makosa mtandaoni ili kuhakikisha kwamba yule mtu anatafutwa na kupewa haki yake, kwa maana kwa mujibu wa sheria na taratibu zinavyoelekeza.
Asante sana Injinia, tumepata elimu kubwa kabisa na mimi ni kushukuru.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui la mwisho na wito wako kwa Watanzania kuhusu swala zima la matumizi ya mtandao ni lipi?
Kwanza kabisa ni washukuru, narudia kwa ushukuru Arusha One FM Radio kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuelimisha watu hususan katika mambo mbalimbali na vipindi vyenu.
Naam. Shukran sana. Ndio.
Sisi kama mamlaka ya mawasiliano tukiwa wasimamizi huwa tunafuatilia vipindi vyenu.
Naam. Ndio.
Lakini kuhusiana na swala la mwisho, ni rahisi sana kutambua huyu ni tapeli.
Asante sana. Mm.
Ni rahisi sana kwa vijana pia kutumia neno hili kujiepusha na udhalilishaji wa mtandaoni.
Sawa sawa.
Kwa mfano, mtu anakupigia simu, humjui, hujawahi kukutana naye, halafu wewe ni binti, halafu anakwambia tunaomba tuonane sehemu fulani, au anakutumia ujumbe wa kutaka kukuharibia maisha yako ya baadaye, ikiwemo pamoja na kukulaghai au kukutongoza kwenye mitandao.
Ndio.
Wewe mwambie ni rahisi sana Nimeshagundua wewe ni tapeli kwa mujibu wa TCRA. Kwa hiyo niwaambie kwamba tafuta muda mwingine, lakini mimi sasa hivi nina malengo mengine ya kuweza kutengeneza maisha yangu ya baadaye. Kwa hiyo tunasema tutumie neno ni rahisi sana kuhakikisha kwamba tunaijengea jamii kuona kila kitu kinachofanyika kwenye mitandao kiwe ni kitu ambacho kinaleta manufaa zaidi kuliko mambo mengine ambayo yanaweza kuwaingiza katika makwazo au manyanyaso au uzalishaji kwenye mitandao.
Asante sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Msikilizaji, huyo ni meneja wa TCRA kanda ya Kaskazini, Engineer Francis Mihayo. Ametupatia elimu kubwa kabisa kwa siku ya leo, na mimi naamini kwa kiasi kikubwa umenufaika na kile ambacho amekizungumza. Ni rahisi sana kupata elimu hii kwa sababu tulikuwa naye hapa, ni rahisi sana kuwasiliana nao. Amekutajia namba za mawasiliano jinsi ya kuwapata, lakini pia nambari ya huduma kwa wateja ni ile ile 100. Ni rahisi sana kugundua kwamba huyu ni tapeli pale ambapo atakuwa amekutafuta na namba ambayo ni ya tofauti. Mimi nikusii tu, endelea kwa pamoja na Arusha.